Kwa majina ninaitwa Elizabeth Msuya. Mimi ni mwanzilishi wa taasisi au NGO inaitwa Focus for the Future Generation yenye makao makuu yake Dar es Salaam Kigamboni, lakini pia tunafanya kazi nchi nzima. Ndio maana mimi niko hapa sasa Dodoma kama sub office. Kabla ya kuanza au kuanzisha NGO hii nimekuwa nikifanya kazi katika NGOs nyingine tofauti tofauti, na nilikutana na changamoto nyingi sana. Hizo changamoto kwa namna moja au nyingine ndio zilizopelekea sasa kuwaza kwa nini sasa nisiwe na taasisi au kitu ambacho ni changu, kwa sababu naweza kuongoza, uwezo ninao, nia ninayo, na nia yenyewe kuu ni kusevu jamii. Kwa hiyo hiyo ndio motive kubwa ambayo ilipelekea mimi kuanzisha. Kwa kweli kama jinsi ilivyo, kuanza chochote ni vigumu sana, na hasa ukiwa hauna uzoefu wa kutosha. Kwa kipindi ambacho mimi napitia changamoto katika taasisi zingine, nilifikiri ni rahisi sana kuanzisha taasisi. Nilikutana na changamoto na upinzani kama mnavyojua. Kipindi NGO zinaanza, zinapokea mwitikio chanya katika nchi yetu ya Tanzania, kuwa kuna ushindani, kuna upinzani, na mbali na changamoto za kuanzisha, mbali na changamoto za arena, ila pia zilikuwa kuna changamoto kwenye uendeshaji. NGO inahitaji vitu vingi, inahitaji watu, inahitaji sapoti kubwa. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine ilikuwa ni vigumu sana, kama vile kuanza chochote ilivyo kugumu. Nilikutana na upinzani mkubwa sana. NGO inahitaji kujiendesha kwa miradi. NGO inahitaji kujiendesha kimiradi na kifedha. Watu wenyewe hawatakubali ufanye kazi miezi miwili, miezi mitatu bila kulipwa. So NGO documents, sina uzoefu, sina ujuzi, nahitaji nilipe, nipate mafunzo wa documents za muhimu za ofisi. So ilikuwa ni vigumu sana. Kuna wakati nilitamani niifunge ile taasisi, nirudi kwanza kujifunza, hasa hasa kwa zile zile ambazo nilikuwa naona kama ni changamoto kwangu. Nachofurahia ni kwamba mbali na changamoto ambazo nilikutana nazo katika zile NGOs, lakini pia kwa namna moja au nyingine zilinijenga sana kwa kiwango fulani. Matokeo ni kwamba sikufunga taasisi, nilirudi kujifunza, sio kwenye zile za awali, kwenye NGO zingine, nikaendelea kujiimarisha kwenye mafunzo mbalimbali, kupata short courses tofauti tofauti, na mwisho wa siku nikaweza ku maintain kile kipindi cha stability, cha uvumilivu kwenye NGO, ambao unahitaji sasa ujifunze vitu vingi kwanza, then ndo uingie sokoni. Niliweza kuvumilia na kujifunza, kutokukata tamaa, mwisho wa siku nikaweza kuvuka hilo daraja. Lakini mpaka kwa sasa inavyokuwa, nazungumzia hiyo path ya kuifanya Focus for the Future iwe taasisi kubwa, ni zaidi ya miaka mitatu. Ni zaidi ya miaka mitatu. Taasisi imeanzishwa 2019, tumesajili rasmi, lakini ilianza kazi 2016. Kwa kusuasua ikaja ikaanguka, ikafutika, yani ikafutika kwa maana ya kwamba shughuli za utendaji kazi zote zikasimama. Baadaye 2018 taasisi ikaanza taratibu kujikongoja, tukaweza kusajili 2019, 2020 na 21. Hapo sasa tukaanza kupata stable institution, ikaanza kuwa stable institution. Kwa hiyo ni zaidi ya miaka 4 tuseme hivyo kwa kifupi, ukijumlisha na hizo zingine za struggles. Kwa sasa taasisi ukitoa wafanyakazi ambao ni tuseme ni permanent, ambao tunawaajiri kulingana na miradi, ni zaidi ya watendakazi 40 katika taasisi. Ukitoa wale ambao ni permanent, kuna ambao tunafanya nao kazi kulingana na mradi. Kuna wafanyakazi katika mradi wa Compass, wafanyakazi katika mradi wa CLM, wafanyakazi katika mradi wa CRVPF. Kwa hiyo ukijumlisha wote ni wafanyakazi zaidi ya 40, hawazidi 50. Kwanza kubwa kati ya yote, Focus for the Future Generation imenifundisha kuishi. Imenifundisha kuishi kwa namna gani? Kwanza imenifundisha kutegemeana. Katika kuishi imenifundisha kutegemeana.
Kupitia Focus for the Future Generation, kuna kipindi nilikuwa nahitaji taasisi zingine, na sio kuna kipindi, nahitaji taasisi zingine zinisaidie mimi kuvuka, na taasisi zingine zinanihitaji mimi kuvuka. Tukitoa hiyo dhana kubwa ya maisha, tukienda specifically kama Focus for the Future Generation, najivunia uwezo wa kucapacitate watu wengi katika maeneo yao. Kuna watu wengi wamepita kwenye mkono wa Focus for the Future Generation, wametimiza ndoto zao, wametimiza vitu ambavyo walikuwa wakiviota kwa muda mrefu. Hiyo ya kwanza inanifanya nijisikie vizuri. Kama nilivyokuelezea awali, kuna wafanyakazi zaidi ya 40, wana familia, wanalipwa. Yote hii inatoka Focus for the Future Generation. So ni kitu ambacho tunajivunia kutengeneza ajira kwa vijana. Mbali na yote, kubwa zaidi lilofanya Focus for the Future Generation iwepo ni jamii, kusave community. Sisi tunafurahia sana na tunajivunia sana kusave community yetu. Hiyo ni kitu ambacho hakitakuwa na mwisho. Tunatoa huduma kwa jamii ambayo inaonekana, ni faraja sana kwetu. Tunajivunia kufanya kazi na serikali ambayo inatusikiliza, tunasikilizana. Tunajivunia kuwa na taasisi ambayo ni bora na inakuwa na ni ya vijana wenye nguvu na utashi. Kwa hiyo safari ya mafanikio inaanza na hatua moja, kuanza. Hii ni hatua kubwa sana kwenye mafanikio yoyote yale. Chochote kile kinaanza na chanzo. Kwa hiyo nachoweza kuwashauri wasiogope kuanza. Mtu anapoanza hatutegemei afanikiwe kwa wakati mmoja. Najua kwa tathmini ambayo mimi ninayo, wanaogopa kuanza kwa sababu wanaogopa kwamba nitashindwa au nitashindwa kuendelea ama nitashindwa kutengeneza kitu kikubwa, kitu kama hicho. Sasa mimi nachoweza kuwashauri ni kwamba wasiogope kuanza. Na katika kuanza hatutarajii wewe ufanikiwe kwa kiwango kikubwa, kwa sababu unajifunza, tunatarajia utafanya kwa kiwango fulani. Kwa hiyo kuanza kwako ndio kutaka determine utatakiwa kufika wapi. Kwa hiyo kwa ujumla tu, ili nipunguze maelezo mengi, kuanza ni hatua muhimu. Usipoanza maana yake hautasikika popote, ulichonacho hakitaonekana, potentials zako hamna ambaye atazijua. Kwa hiyo kuanza ni best thing. Wachukue hatua, wasilale, wajifunze kwa wengine, waone mifano kutoka kwa wengine, wapate ile tamaa. Tamaa ikizidi, naamini tu wataanza. Changamoto zipo kwenye kila kitu, na kama umeanza kitu na mwisho wa siku labda kimeisha, haujaelewa, unakutana na changamoto nyingi, badilisha kitu, just accept kitu ambacho unaona unaweza kukifanya. Kuna wengi sana sisi huwa tunaanza au tunafanya vitu kulingana na mihemko, labda kulingana na soko. Mtu anasema mimi naanza batiki kwa sababu wengi wanauza batiki, mimi nauza nyanya kwa sababu nyanya zinauza sana. Kwa hiyo fanya tathmini ya nini ambacho unaweza kufanya. Katika tathmini yako weka sehemu, weka kipengele cha changamoto, kubaliana na changamoto ambazo utakutana nazo. Lakini ikitokea kwamba changamoto ni nyingi kuliko kawaida au kuliko jinsi unavyoweza kudhibiti, ni bora kutoka na kutathmini kitu gani kingine ambacho unaweza kukifanya. Lakini kama ni changamoto zinazoweza kuepukika, changamoto zinazoweza kushikika, endelea nazo, kwa sababu chochote kile kina changamoto. Ukienda ofisini kuna changamoto, kwenye biashara kuna changamoto, kwenye familia pia kuna changamoto. Kwa hiyo changamoto zipo, ila kama ni changamoto nyingi ambazo zinaweza kuwa zinashindikana kuwa managed, tafuta kitu ambacho unaweza kikaenda ya sambamba na nilivyofanya.
Ndio mwanamke wa nguvu ambaye tumekuwa naye hii leo, hasa kupitia kipengele hiki cha My Status, tukimtazama mwanamke na mafanikio. Jamani, taasisi hiyo ina zaidi ya wafanyakazi 40.
Na anaweza kumanage.
Ehe. Sasa wewe jiulize tu, asingetumia changamoto kama fursa, je, hawa vijana 40 ambao sasa hivi wameajiriwa kupitia taasisi hiyo wangepata wapi ajira?
Okay, mimi namwangalia kwa jicho jingine tena pale unapoona fursa. Sawa, unajua yeye ana focus na vijana, cha kwanza.
Lakini sasa kwa namna takwimu zinaonyesha hapa sasa ni matumizi ya takwimu tunaona vijana inaonekana kitakwimu wako wengi kuliko rika lingine lolote lile. Kwa hiyo hapa akaona mradi wangu uwe vijana, sababu hii kufungua tu kudini na hivi, lakini hujui wako kundi gani, wanafanya kitu gani, na umri gani, ni changamoto.
Uende kwa vijana.
Ndio maana watu wengi wakiwa na fursa ambazo hazina malengo au objectives kama hizo zinakufa mapema. Kwa hiyo mimi nadhani cha kujifunza pia matumizi ya takwimu, ujue rika hili ni rika gani, lina changamoto gani na nitaendaje nalo.
Ndio.
Kwa hiyo mimi hapo kanikosha, mashallah.
Sawa. Saluti.
Mimi nilichojifunza kupitia bibi hapa, Bi Elizabeth, yes, ni kuweza kufanya changamoto kuwa fursa.
Ndio.
Watu wengi tunaona fursa, hatuonagi kwenye changamoto kama kuna fursa. Asilimia kubwa ndivyo ilivyo, kwamba hii changamoto ambayo ameipata Mariam naanza kuisikitikia, yani hii changamoto sijui, yani mimi ningeipata. Si, mtu hawezi kusema kwamba ningeipata changamoto ningefanya 1 2 3, lakini anawaza kulalamika kupitia changamoto, kuona anaonewa, kwa nini mimi kila siku napata changamoto, kwa nini hii biashara mimi ishanishinda nataka kufunga. Kwa hiyo mimi nadhani Elizabeth ni mwanamke wa mfano kwa wale wanawake wote ambao wanapata machangamoto katika kazi zilizoajiriwa, aidha ni kazi yako, kufanya changamoto kugeuza kuwa fursa ambayo inakupa wewe pesa, itakufanya wewe ukaajiri na kuajiri watu wengine, itakufanya wewe ukisimama sehemu watu waamini kwamba changamoto sio matatizo, ila changamoto ni njia ya mimi kutoka hapa kwenda kwenye mafanikio yangu.
Na tumemsikia hapo pia akiwa amesema kwamba Focus for Future Generation ilianza ikawa na changamoto nyingi.
Asante. Ikafa ikasimama tena.
Ikafa kabisa. Alafu ikaja ikasimama. Ilikufa kama mwaka na lakini hakukata tamaa.
Hakati tamaa.
Ndio imekuja kusimama leo hii, sasa tunaona kwamba ni ng'ari ng'ari.